Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Naam, tusikilize tafsiri kwa ufupi ya Suratun Nas, na sura hii ni sura ya 114, ndio sura ya mwisho katika mpangilio wa msahafu. Sura hii imeteremka Maka. Sura hii ina aya 6. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Qul a'udhu bi rabbin nas, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul, sema, a'udhu bi rabbin nas, ninajilinda kwa Mola mlezi wa watu, malikin nas, mfalme wa watu, ilahi nas, muabudiwa wa watu, min sharri waswasi khannas, kutokana na shari ya mwenye kutia wasiwasi, mwenye kurejea nyuma, alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, ambaye hutia wasiwasi katika nyoyo za watu, minal jinnati wan nas, katika majini na binadamu. Sura hii tunajifunza ndani yake kuwa huyu al-khannasi, huyu ni shetani mwenye tabia ya kurudi nyuma pindi akikutana na muumini mwenye imani thabiti, basi huwa anarudi nyuma, hawezi kwenda kumtia wasiwasi katika moyo. Alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, shetani ambaye anatia wasiwasi katika nyoyo za watu ili watu waweze kutoka katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na mashetani hawa minal jinnati wan nas, ni kutokana na majini na watu. Kwa hivyo shetani ni sifa ya kila mwanadamu ama jini muovu anayefanya kazi ya kuhamasisha watu kumwasi Allah, huyo anakuwa ni shetani. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.